Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Tuanze kukujuza yale ambayo yamejiri katika taarifa mbalimbali.
Ndiyo.
Sehemu ya kwanza huwa tunakupitisha kwenye yale ambayo yameandikwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na baadhi ya habari kutoka katika maktaba yetu.
Sawa.
E bana, moja kati ya tukio ambalo limefanyika jana maeneo ya Pugu Station kule, Pugu Station iliyopo ndani ya wilaya ya Ilala, ni semina maalum kabisa ambayo iliandaliwa na mwenyekiti wa UWT katika kata ile ya Pugu Station, lakini pia akishirikiana kwa ukaribu kabisa na diwani wa kata ya Pugu Station.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm.
Semina yenyewe ilikuwa inawakutanisha wanawake,
Ndiyo.
au naweza kasema kwamba wanawake wa Pugu Station kwa siku ya jana kwao waliadhimisha siku ya wanawake tayari.
Mm. Mm.
Waliadhimisha jana, na kuadhimisha kwao ilikuwepo ni kwa ajili ya kupewa semina kuhusiana na ujasiriamali.
Okay.
Unajua kwenye sekta ambayo nafikiri wanawake ni wengi sana kwenye ujasiriamali. Ni wengi sana. Yaani hao unakuta wale wajasiriamali ambao wameanzisha vidogo vidogo, na pointi ambayo imetolewa jana na Dr.
Wajasiriamali wadogo wadogo.
Elizabeth Kiili ambaye pia na yeye alikuwepo mmoja kati ya waalikwa ambaye alishiriki pale katika kutoa semina, lakini pia alikuwepo mmoja kati ya kiongozi pia kutoka UWT.
Mm. Mm.
Alizungumza kwamba wanawake huwa wanaamini kwenye vidogo sana, wanaume huwa wanaamini kwenye vitu vikubwa, ila wanawake huwa wanaamini kuanzia kwenye vitu vidogo.
Mm.
Na hiyo inadhihirisha popote pale unapoenda, iwe sokoni, iwe kwenye mkusanyiko mkubwa ambao kuna biashara hizi ndogo ndogo, wanawake huwa wanawakuta wengi sana kuliko wanaume.
Mm. Yeah.
Wanawake huwa wengi sana kwa sababu anaamini iko, yani hata kama akiwa na fungu la nyanya tu au vitunguu, yeye anaamini kwenye iko ambacho anajua baadaye atatusua tu.
Eh. Kwamba ipo siku itamtoa eh. Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo jana walifanya hivyo, jambo ambalo semina ambayo ilikuwa ina wanawake wengi sana walishiriki jana.
Mm. Mm.
Sasa kabla ya kuendelea mbele zaidi, tuwe tukamtazame mwenyeji wa shughuli hiyo ambaye ni huyu ni mwenyekiti wa UWT kata ya Pugu Station, anaitwa Maria Andrea.
Ndiyo. Okay.
Yeye alizungumza na Top TV na hapa kwa mwanzo kabisa anaeleza dhumuni la kuwakutanisha wanawake kwa pamoja na kwa nini wamefanya hivyo, wameona kuna kitu gani hasa hasa kwa wanawake siku hiyo kuisherehekea siku hiyo.
Mm. Bwana bwana semina hiyo bwana iliandaliwa na Diwani Shabani eh?
Ndiyo.
Ya Diwani Shabani na yes, okay, ni Diwani Shabani iko hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa hivi tuwe tukamtazame mwenyekiti wa UWT
sawa. Mm.
kata ya Pugu Station, anaitwa Maria Andrea.
Mm. Sawa.
Yeye ni moja kati ya viongozi ambao anaongoza wanawake hao na anazungumza dhumuni la kuwakutanisha wanawake kwa upamoja wao katika siku hiyo maalum kabisa ambao wenyewe walisherehekea siku moja kabla ya siku hii ya leo ya wanawake duniani.
Mm. Mm.
Lengo kubwa la kuweza kuwakutanisha kina mama hawa katika kata yetu ya Pugu Stesheni, lengo kubwa hasa tuliona kwamba kabla ya kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo ni kesho, tukaona kwamba basi sisi kwa kushauriana na mheshimiwa diwani kwamba tuazimishe maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwenye kata yetu ya Pugu Stesheni siku hii ya leo. Pia maadhimisho hayo tukaona basi ni vizuri zaidi yafanyike kina mama kuweza kupata mafunzo ya ujasiriamali na namna ya kufungua akaunti ili waweze kwenda kuyafanyia kazi mafunzo watakayowapata, hatimaye kujikwamua na yani kujikwamua kiuchumi na kuanzisha labda biashara kwa wale ambao walikuwa hawajaanzisha biashara yoyote. Maana yake changamoto kubwa ipo kwenye masuala ya mikopo hii ya manispaa. Watu wanashindwa kukopa, wengine hawajui biashara yoyote, lakini kupitia mafunzo haya naamini watakuwa wameshapata uelewa mkubwa namna ya kuweza kuanzisha biashara na uthubutu wa kuanzisha biashara.
Na umetoka kumtazama hapo mwenyekiti wa UWT kata ya Pugu Station, anaitwa Maria Andrea.
Ndio.
Akizungumza dhumuni la kuwakutanisha wanawake kwa siku ya jana, ambapo kwa siku ya jana basi kata ya Pugu Station iliwakutanisha wanawake kusherekea siku ya wanawake duniani, Lakini pia kwa ajili ya kupeana semina hasa kuhusiana na masuala mazima ya ujasiriamali.
Duniani, yes. Okay.
Sasa tukamtazame pia ambaye aliandaa shughuli hiyo kwa kushirikiana na huyu mwenyekiti wa UWT ambaye ni Mheshimiwa Diwani Shabani Musa.
Ndio. Ndio. Okay.
Shabani Musa pia alizungumza na Top TV. Huyu ni diwani wa Pugu Station.
Pugu Station hapo. Wa Pugu Station.
Diwani wa Pugu Station Shabani Musa alizungumza na Top TV, na kikubwa zaidi pia akizungumza kwa nini ameamua kindaki ndaki kabisa kuwaletea wakufunzi wa masuala mbalimbali kwenye ujasiriamali, wameona nini hasa kwa kina mama hao, lakini pia akitoa husia kwa wanawake kuendelea kujiamini, lakini kuendelea pia kuwa walezi wazuri wa familia.
Okay.
Umenielewa bwana?
Sawa.
Tukamtazame hapa Mheshimiwa Diwani Shabani Musa, diwani wa kata ya Pugu Station.
Tulipoingia 2020 tulisema tutaleta maendeleo, tutawaelimisha, lakini pia tutahakikisha mnajielimisha na kupata mikopo mbalimbali. Sasa kata yetu tulishapata mikopo baadhi, lakini nimeona urejeshaji wake sio mzuri sana kwenye upande wa makundi mbalimbali. Kwa hiyo nikasema shida ni nini? Nikaja kukuta shida ni watu hawajapata elimu. Waelimishwe nini maana ujasiriamali. Wakishaelimika sasa, ukiwakopesha ni rahisi kurudisha pesa. Kwa hiyo tumeanza makundi maalum kabisa la kina mama ambao leo wamepata semina nzuri na wadau mbalimbali wametoa semina hii. Sasa matumaini yangu mie, tunapokwenda kwenye 23, 24 hadi 25, hii Pugu Station inaenda kubadilika kiuchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa vikundi pia kwa ujumla, kwa sababu mtu akielimika na imani kubwa atafanya kazi kwa kupitia mwongozo wa semina yake. Kwa hiyo kwenye hilo ndo lionivutia sana, nikasema nianze na kundi maalum, nikimalizia nitakuja na kundi la vijana, baadaye nitakuja na watu walemavu. Wote hao wana uhitaji wa pesa na wote hao wanahitaji kuelimishwa, na jukumu letu kama sisi viongozi ni lazima tuelimishe kwa kushirikiana na wakuu wetu wa idara. Ndio maana unaona katika meza yetu hii hapa leo tuna mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, tuna afisa afya, tuna afisa biashara na mimi diwani nikiwepo. Kwa yote haya ni kuja kujionea watu wetu waliotuamini leo, na wenyewe wanataka tuwaamini ili wapate fursa. Kwa sisi hatuwezi kukaa kimya, tuko nyuma yao kwa ajili ya kuleta maendeleo. Hiyo ndio ajenda yangu kuu ya leo. Kwa hiyo wito wangu kwa kina mama, shughuli hizi ambazo zinawagusa wao ni vyema tukawa tunashiriki. Kuna fursa mbalimbali ambazo tunaweza kuwa tunajifunza kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo ni siku yao muhimu. Nadhani kwa siku ya leo imekuwa siku ya kipekee katika kata hii. Kwa hiyo tu ni waombe na wanawake wengine ambao walikosa kwa siku ya leo, basi wajiandae katika fursa zingine za kina mama atakazozipanga. Lakini leo ilikuwa ni special case kwa kina mama ili kuwapa ujasiriamali, kwa sababu leo ni siku yao ya kufurahia mpaka na siku kesho wanapoenda kuadhimisha siku ya kina mama duniani. Mama ni kiongozi wa familia. Mama ndo waziri wa mambo ya ndani kwenye familia yako. Jambo la kwanza ni wahimize kutunza familia zao, kukaa na watoto wao, kwa sababu asilimia sasa hivi watoto wengi wanaenda kukiuka utaratibu wa maadili. Kwa hiyo hili ni waase na mama zetu, ili waweze kuwa na familia bora ni lazima watenge muda wa kukaa na watoto wao. Jambo la pili, kina mama hawa watoke kuwa tegemezi, sasa waende kujitegemea, lakini pia waende wakategemewe na watu wengine. Watafikiaje haya malengo? Ofisi yetu ya kata imejipanga kuhakikisha tunawaweka pamoja, yani kuwasajili wapate usajili wa vikundi, lakini kuwaunganisha na taasisi mbalimbali za kifedha ili waweze kunufaika na hawa kina mama wasio kina mama tegemezi.
Ndio umetoka kumtazama hapo diwani wa kata ya Pugu Station, anaitwa Shabani Musa. Yeye ndiye ambaye aliandaa shughuli hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake basi wanapata elimu kubwa zaidi kuhusiana na ujasiriamali.
Mm. Mm.
Unielewa bwana?
Okay.
Ujasiriamali, lakini pia kuhusiana na masuala mazima kwa ujumla ya biashara, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia wanapopata mikopo wanaitumia vizuri.
Mm. Vizuri.
Yeye ameeleza hapo kinaga ubaga kwamba kuna mikopo wanawake wanakopa lakini hawajui wanaenda kuitumiaje.
Fanyia nini? Hiyo ndio shida nayo. Nakopa kitu.
Na kuna wengine wanakopa lakini wanazo biashara za kufanya, ila wanapeleka kwenye mambo mengine tofauti na biashara ambayo wameombea mkopo.
Mm. Mm. Na ile biashara. Mwisho wa siku hiyo mkopo wote unaisha.
Kwa hiyo mwisho wa siku mikopo hairudi.
Hairudi ya.
Alafu watu wengine wanataka mikopo, alafu mikopo hailetwi kwa sababu watu wengi hawajalipa.
Hailetwi. Hawajarudisha.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho walikizungumza, lakini pia ni moja kati ya masomo ambayo wameyapata jana.
Mm.
Sawa, huyu alikuwa ni diwani Shaban Musa, ni diwani wa kata ya Pugu Station.
Ndio.
Hivi sasa tuwe tukamtazame Dr. Elizabeth Kilili.
Ndio.
Alifika pale pia kwa ajili ya kutoa semina na kuwafunza wanawake namna gani wanaweza kuamini kwenye kidogo na baadaye iko kidogo kikawa kikubwa. Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, lakini pia akitoka kunako ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT wilaya ya Ilala.
Ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Wilaya ya Ilala. Mm.
Kwa hiyo alikuwepo mmoja kati ya kiongozi kutoka UWT, lakini pia wakati huo akiwa kama mkurugenzi wa Grace Products, kupitia yeye na biashara yake ambayo anaifanya, ambapo alianza kwenye huo ujasiriamali mdogo mpaka hii leo amekuwa mkubwa, pia alikuwa analo somo la kuwafunza.
Mm. Mm.
Twende tukamtazame hapa wakati akiwaelezea au akiwafundisha wanawake ambao walihudhuria jana katika semina hiyo maalum ambayo ilifanyika kule Pugu Station.
Yaani leo mpaka tunaondoka hapa tumeshatibu afya ya akili, tumeshawapa utambuzi na mtakuwa lazima mmeshaelewa kwa nini unatakiwa kuwa mjasiriamali. Mimi binafsi unavyoniona hapa, nilianza mimi kama mimi na nilitumia changamoto yangu kama fursa kufanya hii biashara ambayo tunayoifanya. Nilianza kwa udogo sana, kwa shilingi 64,000 tu, unaweza kuamini? Lakini chachu ndogo uchachua donge zima. Na mimi ninamwamini sana mwanamke, ninamkubali sana mwanamke, kwa sababu mwanamke huwa anaamini kwenye kidogo. Kile kidogo anachachua kinakuwa, lakini wanaume wanaamini kwenye kikuu. Ina maana kwamba wewe mwanamke ni waziri wa mambo ya ndani. Ukiona nyumba ndani na maendeleo, tambua kwamba kuna mwanamke ambaye hapa. Lakini ukiona nyumba iko hoihae, haisomeki wala mwanaume asomeki, ujue tatizo liko. Tunapendaga kusema mwanaume, tatizo lipo kwako. Leo tumekuja kutatua hilo tatizo, na ukibaki nalo mimi wewe nitakuita Yaiviza. Lakini naamini hakunaga mwanamke yai akiwa Yaiviza amependa mwenyewe, si ndio? Kwa maana hiyo ujasiriamali ni ubunifu, na ukishabuni ni lazima uthubutu kufanya nini? Kufanya. Pesa zipo, si umeona watu wa benki hapa? Pesa hazijawahi kuisha hata siku hii, na hazita kazi hii. Anayetakiwa kuzifuata zile pesa ni nani? Ni wewe. Lakini nikwambie hivi, ubunifu unaishaga, ila pesa zifanye nini? Kwa hiyo ina maana kwamba unatakiwa kila siku uwe mbunifu ili ufanye kitu uweze kuzipata zile pesa. Mmenielewa vizuri? Na ametoka kusema hapa mnenaji kwa habari ya mkopo. Wakina mama wengi tunakwama hapo.
Lakini leo tunakwenda kulitatua hilo tatizo. Sawa sawa. Kwa sababu wengi wanakwama, wanauziwa mali zao, wanabaki weupe kwa sababu hana elimu ya mkopo. Watu wanaenda tu wanachukua mikopo huko, hajui ule mkopo anatakiwa kufanyia nini, bali ukimuuliza umechukua mkopo benki, sawa, una biashara gani unakwenda kufanyia huu mkopo? Anakwambia nikishapata ndio nitajua biashara gani nita. Yaani wewe ujue kufeli kuna kuhusu. Pesa ya mkopo hauchukulii kama huna kitu ambacho unakifanya na ambacho umeshakifanyia tathmini ya kutosha ambayo itakupelekea kwenda kuchukua ule mkopo ili uweze kufanya nini? Kuurejeza. Lakini wengi hapa tunachukua mikopo tunaenda kutatulia matatizo. Kuuziwa vitu wewe kuna kuhusu.
Na umetoka kumtazama hapo Dr. Elizabeth Kilili akizungumza jana, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited kamati
Ndio. Lakini pia mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT wilaya ya Ilala.
wilaya ya Ilala, na umesikia hapo alichokizungumza na kutazama pia akiendelea kuwaasa wanawake kwamba wanaweza kufika pale ambapo wanatakiwa kufika, lakini pia kwenye hiko kidogo ambacho wanacho hii leo, kuna baadhi yao huenda wakawa na dharau, lakini ndicho ambacho kinaweza kikakuweka juu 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 sana.
Yes.
Lakini pia akielezea bwana kuhusiana na nidhamu kubwa sana ya kutumia mikopo ipasavyo.
Na hilo swala la mikopo amekuwa akilizungumza na alikuwa yani amekuwa akiwakumbusha wajasiriamali wadogo wadogo kwamba kuna kitu kimoja ambacho mimi siwezi kukisahau.
Eh, mm,
Kuna siku alizungumza akiwa na nini na UWT, nafikiri ilikuwa ni kata ya Kipawa, alikuja kufanyia hapa.
mm, mm,
Yes, walikuja kufanyia pale Grace Club, nakumbuka siku ile.
mm,
Aliwaambia kwamba huwezi kukopa mkopo alafu hujajua nini unaenda kufanyia.
mm, mm,
Umenielewa vizuri? Yaani mpaka leo hii una mtaji alafu hujui huo mtaji unaufanyia nini.
mm, mm,
Na kwa sababu mwisho wa siku sasa huo mtaji utatokea shida, utautafuna tu au utautumia.
mm, mm.
Kwa hiyo bado hauendi kwenye lengo, utabaki kuwa pale pale.
Ndio. Mm,
Na ukiutumia kesho utapata kingine na hujapanga malengo. Kwa hiyo nilichokigundua kwamba hata malengo ya kupanga hata kabla ya kupata pesa nayo huwa ni mazuri sana.
mm, mm, mhm,
Ili kusudi ukipata pesa basi unaenda kwenye lengo moja kwa moja lile ambalo umelipanga. Kwa hiyo wengi wafanyabiashara yani wengi wao huwa wanafeli hapo, au wao wajasiriamali wadogo wadogo, kwamba anakiamini kile anachokifanya, lakini aamini ya kwamba hichi ninachokifanya nikiongeza hapa kidogo nifanye zaidi ya hapa.
mm, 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 mhm, mhm. Ndio.
Ataongeza, ataenda kukopa, atakula ile pasenti yake, yani atakula kidogo, afu nyingine kidogo itakachobaki ndio atakuja kuongeza kwenye mtaji wake ule ule ambao hautopanda, utabaki kuwa vile vile.
Mm, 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 mm.
Kumbe ule mkopo ambao angechukua ule wote angeongeza zaidi ya pale, kwamba kama ulikuwa unauza labda nazi 100, ukakopa mkopo wa kuongeza nazi 100 zingine, kwamba leo utakuja kuuza nazi 200.
Ndio. Mm,
Lakini unaweza ukakopa mkopo wa kuuza nazi 200, lakini ukala ule nusu yake, ukawekeza pale pale kwenye 100, ukabaki pale pale.
mhm,
Mwisho wa siku haupati pesa ya marejesho ya kurejesha kule kwenye mkopo, na unabaki kula kile kile utakachokiuza.
mm,
Mwisho wa siku ile biashara ulikopo pia unafilisika na huna tena pesa ya kurejesha.
mm.
Ndio mwisho wa siku mikopo mingine sasa ambayo unakopeshwa wanakuja kupiga bei nyumba.
Kabisa.
Umenielewa vizuri?
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo sasa kuna namna, yani kuna namna ya kutuliza akili sana pale ambapo umepata mkopo, au hata mwenyewe anatoaga fursa kwamba mje mniulize mimi, pata pesa.
Aha, hiyo mikopo unaitumiaje?
Yes, yani wewe kopa huko, nenda kwa dokta.
Mm, mm,
Sawa bwana, bwana muulize bwana. Bwana mimi nimekopa mkopo labda milioni zangu 10, sijui mimi ni namna ya kuzifanyia.
mhm.
Akupe hata ushauri tu wa bure kabisa. Yaani hawezi kukudai hata 100.
Kabla hujaenda kuzitapanya. Kabla hujaenda kuzitapanya,
Tena ikiwezekana usizitoe. Kama ziko benki ziache huko huko, usiziweke mikononi. Unajua pesa sijui zina shida gani yani. Ukizipata mkononi mzee, unaweza kuondoka hapa ukakurupuka.
akili inakuruka.
Ukaenda kufanyia jambo ambalo kulitarajia kulifanya.
Mm,
Yaani unaweza ukaenda yani ukafanya matanuzi huko, ukaita marafiki kama wote.
mhm.
Alafu kesho yake mwisho siku akili zikirudi kesho unajua kumbe pesa nilikopa sehemu fulani na woga zirudi.
Unaponda mali.
Kwa hiyo huwa anatoa uzuri ni kwamba mimi huwa nampongeza.
Mm, Ndio.
Huwa anatoa nafasi kwamba jamani, yani yeye kile alichonacho huwa akainacho yeye, huwa anapenda kuwagawia na wengine.
Mhm.
Umenielewa vizuri? Tunajua kwamba atakufundisha namna ya kuweza kuheshimu pesa yako kwa nini tuseme kwamba kwa sehemu, umenielewa vizuri.
Ndio.
Sehemu nyingine unaweza ukatafuta na mwenyewe, si umenielewa nilichomaanisha?
Nimekuelewa.
Ehe, yani kama mimi kwangu ukija nitakuelekeza kwamba bwana kufanya hivi hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kwa sehemu nyingine hii hata wewe pia una akili na mawazo ya kufikiria.
Unachanganya za kwako. Sasa akili za kuambiwa unachanganya na za kwako.
Ehe. Changanya na zako.
Sawa, huyo alikuwa ni Dr. Elizabeth Kilili.
Ndio.
Tumetoka kumtazama hapo. Sasa wakati huu tukamtazame Mohamed Basanga.
Sawa.
Huyu ndo ambaye aliitwa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na ujasiriamali kwa wanawake ambao walihudhuria kwa siku ya jana. Mohamed Basanga yeye ni rais wa Vikoba Endelevu Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ana elimu nzuri na ana elimu kubwa kuhusiana na masuala haya kwa ujumla ya vikoba. Masuala ya mikopo. Naitumia maana kwenye mikopo huko, kwenye vikoba huko mikopo huwa inahusika sana sana sana.
Ndio.
Kwa hiyo alitoa elimu nzuri kabisa na somo kubwa zuri alilolitoa pale na lilikuwa lilieleweka kwa upana mkubwa sana ni kuhusiana na masuala mazima ya kujitambua. Umeelewa? Wenyewe ukikopa mkopo kama hujajitambua, huo mkopo hauwezi ukatumia kwenye ile shughuli ambayo unatakiwa upelekee huo mkopo. Kwa hiyo ni moja kati ya darasa ambalo alitoa au elimu ambayo aliitoa jana. Tukamtazame hapa Coach Basanga, jina ambalo amezoeleka kuitwa hivyo, lakini jina lake ni Mohamed Basanga.
Okay.
Huyu ni rais wa Vikoba Endelevu Tanzania.
Ndugu zangu, kwa nini nimeanza kufundisha kujitambua kabla sijafundisha ujasiriamali? Kujitambua, asikwambie mtu, ndio msingi wa mafanikio ya sehemu popote. Kujitambua ndio msingi wa mafanikio ya mtu yeyote. Kujitambua ndio taswira ya mafanikio ya mtu yoyote. Kuna watu tunayo dhahabu, lakini kwa sababu hatuijui, hatujatambua ile dhahabu, hatuwezi kuitumia hiyo dhahabu na tumebaki maskini. Nilikuwa naongea hapa na nilikuwa nasikiliza hapa maafisa wa CRDB. Nasema unaweza kukopa pikipiki ukarudisha 200,000 tu. Lakini kama haujitambui, unaweza ukasikiliza, ukamaliza na ukarudi nyumbani na ukayaacha ya CRDB hapa. Kesho tukikukuta unakuta maskini, unasema hali ni ngumu. Kwa sababu ya kutokujitambua, unasubiri Mungu ashushe furushi la hela. Siku ukikutana na Mungu anakuuliza kwa nini ulikuwa maskini? Unasema sikukutana na fursa. Anakuletea picha ya leo CRDB walipokuwa wanaongea hapa. Au hukuwaona? Hello? Kwa kujitambua ni msingi wa kwanza. Tafsiri ya kujitambua kwa wale ambao mnaandika. Na mimi nikiri, diwani, kuna watu wa tofauti sana. Naangalia asilimia kubwa wanaandika. Sijawahi kukuta sehemu watu wengi wanaandika kama kwako. Ukiona sehemu watu wanaandika, ujue hao watu wako vizuri, kwa sababu Mungu kasema kwenye surati Kalamu, na hapa kwa kalamu na kwa kile kinachoandikwa kwa kutumia kalamu hiyo. Lakini sisi watu wa saikolojia ya maisha tunasema binadamu huwa anapoteza alichokisikiliza ndani ya masaa 72, isipokuwa yule aliyeandika au yule aliyerekodi akasikiliza tena. Wewe una stress za mikopo, una stress za kausha damu, utakariri haya maneno yangu siku zote? Andika. Ukirudi nyumbani utasikiliza, utasema mwalimu alifundisha. Kujitambua kwa tafsiri ni mchakato unaofanywa na mtu binafsi ili kujitafiti. Ni mchakato unaofanywa na mtu binafsi ili kujitafiti. Katika kujitafiti ni kutaka kujua. Kujitambua ni mchakato unaofanywa na mtu binafsi ili kujitafiti. Hello? Kujitafiti kwa lugha nyingine tunasema kujitafuta. Kwa hiyo kila mwanadamu ni lazima afike mahali afanye mchakato wa kujitafuta. Lakini anajitafuta ili nini? Anajitafuta ili atake kujua. Anajitafuta ili atake ku... Anayejitafuta ni nani?
Anayejitafuta ni nani? Ni wewe mwenyewe, ndio unajitafuta, unataka kujua. Watu wengi sana, hasa ninyi wanawake, kazi yenu kubwa ni kutafuta watu wengine.
Huyo ni Coach Basanga, Mohamed Basanga, rais wa Vikoba Endelevu Tanzania, akizungumza jana wakati akitoa elimu kwa wanawake wote ambao walipata nafasi ya kuhudhuria katika semina maalum kabisa iliyoandaliwa na Mheshimiwa Diwani, na ni katika kata ya Pugu Station, na hapo akitoa elimu kwa ufupi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kujitambua. Yaani hiko ndicho, hiyo tunasema ndio ilikuwa funguo ya kufungua kwanza, alafu baadaye mambo mengine yanaendelea.
Kiendelee.
Kwanza ujitambue wewe ni nani. Baada ya hapo yakafundishwa masomo mengine ya ujasiriamali, na watu wakawa wanauliza maswali tofauti tofauti pale. Kwa hiyo ni shughuli ambayo ilifana kwa kweli.
Ilifana sana
Ikiwa leo ni siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023.
duniani. Na 23.
Sasa tukio ambalo tunaendelea kuliangazia hapa ni lile ambalo limefanyika jana katika kata ya Pugu Station iliyopo ndani ya wilaya ya Ilala. Kule tukio ambalo limefanyika ni semina maalum kabisa iliyowakutanisha wanawake kwa ajili ya kupewa elimu kuhusiana na ujasiriamali, lakini pia utumiaji wa mikopo, lakini wengine pia walikuwepo kama hawana zile nasema akaunti za benki, walipewa fursa pia siku ya jana kufungua akaunti hizo za benki. Mambo pia ya pia niona mambo ya hizi nini insurance ni nini Kiswahili tunasemaje?
Okay.
Bima. Ya, ni mambo ya bima pia yalikuwa yanatolewa elimu kwa siku ya jana.
Bima ya
Bima ya nazungumzia hapa bima ya vitu mbalimbali kama bima ya afya, lakini kuna bima pia ya magari ipo, bima za nyumba pia zipo.
za afya. Bima za magari.
Hayo yote bwana, ukishakuwa mjasiriamali au ukishakuwa lazima uyajue, lazima uwe nayo.
Lazima uwe navyo.
Lakini bila shaka kuna bima pia ya nanilii ya biashara.
Bima ya biashara.
Mambo hayo yapo pia.
Okay. Kwa wote walikuwepo jana.
Sasa tu wote walikuwepo kwa ajili ya kuzungumzia hayo mambo, kutoa elimu, sababu kila kitu kina umuhimu wake.
Sawa.
Tukamtazame mgeni rasmi ambaye kwa jana alikuwa amealikwa katika tukio hilo ni Mheshimiwa Douglas Masaburi. Yeye ni naibu meya na alizungumza jana, na kikubwa pia alichokizungumza ni kuhusiana na utumiaji mzuri wa mikopo, lakini pia kwa namna gani ambavyo serikali inaendelea kutoa mikopo kwa kina mama kwa ajili ya kuhakikisha wanajiwezesha kimaisha.
Okay.
Haitakiwi mwanamke awe tegemezi kwa mwanaume. Siku moja tuone kwamba mwanaume akiwa anasema lingi ikiwa limepinda, anaambia mama vipi?
Imepinda linanyooshwa.
Na mama anatoa bwana, hii hapa
Ila sasa pale isianze nini wanasema ile dharau.
nini dharau.
Yaani mama simama kama walipewa elimu kwamba msiwadharau, lakini
Lakini pia hilo jana walipewa bwana elimu. Walipewa elimu na iliwaingia kweli kweli. Iliwaingia dozi iliwaingia. Ndio tukamtazame hapa Mheshimiwa Naibu Meya Douglas Masaburi akitoa ujumbe kwa wanawake ambao walihudhuria kwa siku hiyo ya jana.
yeah.
Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unazungumza 10% na nyinyi wote mnaifahamu. 4% kwa kina mama, 4 kwa vijana na 2% kwa watu wenye mahitaji. 10% unayozungumza hapa ya kila halmashauri nchi nzima Tanzania irudishe kwa kina mama na vijana na watu wenye mahitaji, inategemea na makusanyo yenu ya halmashauri. Katika halmashauri unafanya vizuri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni halmashauri ya manispaa ya Ilala ambayo imepewa hadhi ya kuwa jiji la Dar es Salaam, ambayo halmashauri hiyo inaongozwa na kiongozi Omari Kumbilamoto anayesimamia jiji zima, lakini inasimamiwa zaidi na sisi baraza la madiwani, kwa maana Shabani ni miongoni mwa wanaosimamia. Unapozungumza 10% ya jiji la Dar es Salaam, sisi Ilala tunakusanya bilioni 85 kila mwaka.
Na sasa hivi tumepewa maelekezo tuongeze asilimia 35 kufikia bilioni 130 na ushee. Unapozungumza bilioni 85, asilimia 10 yake ambayo Dr. Samia ameelekeza irudi kwenu akina mama, vijana na wenye mahitaji ni bilioni 8.5. Bilioni 8.5 inatakiwa tuwagaie nyinyi kila mwaka. Padogo hapo. Na tukifika bilioni 100 na pointi, bado tutagawa bilioni 10 na kitu na kuendelea kila mwaka. Sasa waheshimiwa akina mama zangu, na nyinyi ndio mnaongoza serikali hii, kwa maana Dr. Samia ndio jemedari wetu. Mmeona kipekee kabisa ameendelea kuwajali akina mama. Lakini pamoja na yote, pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais, nampongeza zaidi naye pia ndugu yangu Shabani, kwa sababu Shabani anafanya kazi kubwa sana katika nafasi yake ya udiwani. Shabani ana sifa za mjasiriamali. Sifa nilizozisikia wataalamu walikuwa wanazitaja za mjasiriamali zinaendana na sifa za kiongozi bora. Ukiingia kwenye mitandao, kwa sisi ambao kidogo tumepita pita shule lakini mambo yetu sio mazuri, ukiuliza nini maana ya kiongozi bora, zile sifa utakazotajiwa pale ndio sifa ulizozitaja za mjasiriamali ambao leo mmeweza kufundishwa. Nimefungua hapa, zinaniambia sifa za kiongozi bora. Maana kiongozi ni kiongozi na mtawala ni mtu mwingine, ni watu wawili tofauti. Dr. Samia yuko kazini na kazi inaendelea, na haya maelekezo anayoyatoa kila kukicha yanamlenga mwananchi mmoja mmoja. Anaposema ameleta vituo vya afya, ameleta barabara, ameleta elimu bure, ameleta kila kitu na miundombinu yote, lakini vile vile amezalisha ajira nyingi kwa vijana na akina mama. Pamoja na kuzalisha ajira, akasema nitaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kuwasaidia akina mama na vijana ili waweze kujitegemea kiuchumi. Tunaposema uchumi wa kati, hauwezi kuwa wakati bila kuanzia ngazi ya shina, mtaa, kata, jimbo, wilaya na taifa kwa ujumla wake. Ndugu zangu, mimi niwahakikishie kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani, lakini kushirikiana na ndugu yangu Mstahiki Meya ndugu Kumbilamoto na viongozi wetu mbalimbali, tunaye Mheshimiwa mbunge wetu, kwa kushirikiana naye vile vile tutahakikisha mikopo ya akina mama inawafikia kwa wakati na inafika kwa kufanya tija yale ambayo mmeyakusudia, na inawafikia watu ambao wanatakiwa kuipata na si vikundi hewa. Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana kuwepo Pugu Station. Mimi ni diwani wa kata ya Chanika, lakini Chanika na Pugu Station na kwetu moja. Tunashirikiana vizuri. Shabani ananiunga mkono kwenye majambo yangu, na mimi majambo yake yote ndugu Shabani namuunga mkono. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana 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 sana.
Ni ujumbe mzuri kutoka kwake Mheshimiwa Douglas Masaburi, naibu meya, akiwapa wanawake kuhusiana na masuala mazima ya mikopo, lakini pia na vile ambavyo serikali imejizatiti kweli kweli kuhakikisha wanawake wanapata mikopo hiyo kwa ajili ya kujiinua kiuchumi.
Sana. Haya ndio mafundisho au mafunzo yanayotakiwa kwa viongozi ambao tunaona mbele ya macho yetu. Umenielewa? Yaani kwamba anatamani kila mmoja, yani au kila Mtanzania awe na mafanikio.
Ndio.
Inawezekana mafanikio yasilingane, lakini tofauti wa mafanikio basi tusiwe na wale watu wa chini.
Yeah.
Tuwe wale na watu wale wa saizi ya kati, yani wale wa kati ambao kwenye matatuzi au shida ndogo ndogo wanazitatua wenyewe. Kwa hiyo ni moja, ukisikiliza speech ya kila mmoja aliyozungumza ni kwamba kilio chake au pendekezo lake ni kumkwamua huyu kiuchumi, huyu mama, huyu mwanamke ambaye alihudhuria na hata kama hata yule ambaye hajahudhuria anatazama saa hizi, kwamba ifike mahali ndoto yake itimie.
Kabisa.
Nani anaitimiza ndoto ya mwanamke huyu? Ni wewe mwenyewe, sawa? Yani muhusika mwenyewe mwanamke, lakini ukiongezwa na maarifa mengine ni kama hayo sasa ya viongozi ambao wanashauri ya kwamba hata hicho unachokifanya kidogo kinaweza kikawa kikubwa baadaye.
Ndio.
Unaweza na wewe ukawasaidia wengine. Yaani kwamba leo nakusaidia mimi wewe, lakini kesho yake Kesho yako na wewe utamsaidia mwingine.
Mm.
Ndivyo ambavyo tunaona hata kwa Dr. Elizabeth Kilili kwamba naye unajua naye alisaidiwa, sijui, lakini inawezekana naye alipewa naye mawazo wakati bado kabisa hajaanza, lakini leo hii naye anakuja kusaidia wengine, kuwapa mawazo na maarifa ya kufanya kwenye hichi ambacho anakifanya kidogo.
Mm. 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 Yeah.
Yes.
Bana, katika habari hii tukahitimishe na mwenyekiti wa CCM Ilala Saidi Side ambaye pia na yeye jana alifika kwa ajili ya kuhudhuria tukio hilo kubwa ambalo lilifanyika kule kata ya Pugu Station. Twende tukamtazame hapa na kumsikiliza kile ambacho alijaliwa kuwaeleza wanawake ambao walihudhuria.
Niwapongeze sana wanawake wa Pugu Station kwa wingi huu, mnatisha. Lakini nipongeze Mheshimiwa Diwani Shabani na kamati yake ya siasa ya kata UWT pamoja na wakufunzi wa semina kwa kazi kubwa waliofanya toka asubuhi kutoa elimu na mada kwa kina mama wa Pugu Station. Niahidi kwenu Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala kipo vizuri na kipo tayari kushirikiana na wanawake wote wa Pugu Station na wilaya Ilala kwa ujumla wake. Mwisho kabisa, naomba nipeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawapenda sana wanawake wa Pugu Station.
Ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala Saidi Side akizungumza kwa siku ya jana.
Saidi Side.
Bana, moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kusisitizwa hapo ni namna ya utumiaji wa mikopo vizuri, lakini pia kwa namna gani ambavyo serikali imejizatiti kweli kweli kwa ajili ya kuendelea kutoa mikopo.
Nikajiuliza kitu kimoja, kwa nini kila kiongozi anazungumza anasema jamani tumieni mikopo vizuri?
Sasa story ziko nyingi kuhusiana na mikopo.
Au kuna watu sikute ndo yaani kuna watu wapigaji. Eh?
Story ziko nyingi sana. Yaani ukiona hivyo, yapo mambo ambayo yanatokea ambayo wanaona bwana haya ndio yanapoteza watu wasitunze mikopo, watu wasipeleke mikopo kwenye yale mambo ambayo yameombea mikopo.
Na hii inatokana na matamanio.
Matamanio. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilizungumzwa jana, kuna wanawake huwa wanataka kuishi maisha ya wanawake wengine.
Unajua kuna mtu ambaye yaani toka azaliwe hajawahi kuishi au kukitumia kitu fulani. Yaani hajawahi kushika kitu kinaitwa milioni 1 mkononi mwake.
Ila akipata
Sasa unataka kuniambia kwamba wewe kwenye mkopo amekopa milioni zake 3 4. Kwa nini asiende kununua kitu cha milioni 1 hicho naye akakishika? Lakini milioni 1 kuitamka hivi na kuipata kwake ni ngumu.
da.
Unaweza ukaitumia kiurahisi na ikaisha. Ila kuipata hiyo milioni 1 tena uende ukakave pale kwenye ile pengo ambayo umetoa, hiyo inakuwa ni ngumu mwisho wa siku.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wale watu ambao kama ulivyosema wanatamani kuishi maisha ya mwingine anayoishi, ila kwa muda huu anakuwa hana pesa.
Mm. Mm.
Ila akipata pesa ambayo inaweza kumfanya kupanda moja kwa moja kwenye chati kama yule ambaye anaishi yule mwanamke, naye inawezekana akapanda kwa haraka sana mpaka yule mwingine huku umekuja kwa sababu gani?
Mm.
Kumbe amepanda kwa mkopo.
Mm. Mm.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hao viongozi ambao wamezungumza wameongea wao kwa kuvaa uongozi wao kuambia hawa nini cha kufanya pale ambapo mtapata mikopo.
Ndio.
Na unapotumia mkopo vizuri, ndio ile ambacho umezungumza kwamba baada ya kupata faida utaanza kurejesha marejesho yako.
Mm. Mm.
Kesho na kesho kutwa atakuja mwingine atakopa. Sasa sijui kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejikita sana kwenye hii mikopo kwa kina mama kuwawezesha kuwakwamua kiuchumi.
Mm.
Sasa unapoitumia au unapotumia pasipo malengo au ukavuka kwenye lengo lile ambalo umelenga kuutumia huo mkopo, unamfanya kumnyong'onyesha Mheshimiwa Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan kuendelea kutoa mikopo hii kwa wanawake, kwa wamama tuseme, umeelewa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ikiwa inarejeshwa, kwa maana kile kiasi ambacho amekitoa ndicho kitakuwa kinazunguka, kipo kwenye mzunguko.
Wengine wanapata.
Wengine wanapata, lakini kikiongezeka idadi ya wanawake pia watakuwa wanaongezeka, kwamba kama ilikusudia kila mwisho wa mwezi, amini kila mwezi labda wanakopeshwa labda wa mama labda 200, mtaji ukipatikana kiwango kikikua watakopeshwa mama labda 400.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Kwa hiyo itakuwa inapanda pale. Kwa hiyo sasa nani ambao wa kuutunza mkopo? Ni wewe ambao unanitazama saa hizi. Acha zile tabia kwamba unakopa unaenda kulipia ada. Umenielewa?
Sio lengo lako. Yaani hujakopa kwa ajili ya lengo hilo.
Muwe mtoto ni wa kwako, sio mtoto wa mkopo. Umenielewa vizuri? Kwamba pesa ya mkopo pambana nayo mwenyewe, au ikiwezekana zalisha kwenye ile biashara ile faida ile ndo kamsomeshe mtoto wako.
Upate faida ndio upeleke huko.
Ila kile ambacho ulichokipewa ni cha watu, yani sio chako.
Ndio.
Au una nyumba umeishia kwenye linta, unataka ukakope kupaulie nyumba yako. Watu mambo ya ajabu sana.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.